Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze. Na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye hili. Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu, ndani ya nyumba tu. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni akwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili, na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo kweli? Sasa serikali haipewi masharti hayo, serikali haipewi masharti hayo. Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa serikali ya wanafunzi, hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi watafanya. Lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake,
So ukiangalia kichwa changu cha habari hapo, nimeweza kuanza na kusema kwamba hino ndiyo jeuri ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa taifa kuu, taifa pendwa, taifa lenye amani kwa sasa, taifa la Tanzania, that is Tanganyika versus Zanzibar pale. Kwa nini nimeweza kusema kwamba ni upande ambao unaonyesha jeuri yake akitangaza hadharani mbele ya vyombo vya habari pasi kuogopa chochote, pasi kuhofia chochote? Tuweze kuangalia ni nchi nyingi sana ambazo ziko na upinzani na ni nchi nyingi sana ambazo siku zote wapinzani wakati wa uchaguzi wa kupiga ama kuamua nani ambaye anaenda kuongoza nchi ile kama rais, kwa kunatokea mambo mengi sana hapa katikati, na vitu ambavyo vinatokea hapa katikati, mwisho wa siku viongozi hao hukuja kwa pamoja na kuketi kwa pamoja kwenye meza na kuweza kuzungumza na kutoa tofauti zao na kuamua kuongoza nchi vile ambavyo inapaswa. So the same thing that is happening in Tanzania at the moment, after kwamba kuna mambo mengi sana yaliweza kutokea wakati tarehe 29 mwezi Oktoba, ambapo kulikuwa kuna uchaguzi mkuu wa kuchagua kiongozi pale ili aweze kuongoza taifa zima la Tanzania pale. Tuliweza kuona kuna vita vingi sana viliweza kutokea, baadhi ya watu waliweza kufungwa gerezani, baadhi ya watu wengine walipotezwa kimaisha, hawajaonekana mpaka sasa. Baadhi ya watu wengine sasa wanaishi wakiwa familia zao wanajua kabisa wamewapoteza, wameuliwa, na wengine vile vile pia wanaishi wakiwa na majeruhi, na wengine wanaishi kwa sababu hawana popote pale pa kuweka malalamiko yao, so wanabidi wanyamaze kwa ule uoga ambao upo baina yao na serikali kuu. So ile serikali ya upinzani ndani ya Tanzania ikajitokeza na kusema kwamba kikweli sasa Mama Samia Suluhu ambaye ni rais wetu wa Tanzania, unatuhitaji sisi kama wapinzani tuweze kuketi kwa pamoja kwenye meza moja, tuweze kuzungumza na kutoa tofauti zetu ambazo zipo hapa katikati, ili tuweze kuwa na taifa moja lililoweza kunyoka na litakalofuata maadili kulingana na serikali yako. Ambapo upande wa upinzani hawakukataa kabisa, walikubali na kusema kwamba naam, tumekubali kufanya hivyo, lakini pasi ama kabla hatujaamua kufanya hili lolote, ama kabla hatujakuja kwenye ile meza kuu ambayo umetuita tuweze kufanya mazungumzo, tunachokiomba ni kimoja. Kuna baadhi ya wafuasi wetu ambao wamewekwa ndani ya gereza, tunakuomba uweze kuwatoa. So hivi ni vigezo ambavyo ile serikali ama not serikali but wapinzani, watu kutoka sehemu za upinzani waliweza kutoa, wakwambia kwamba kuna baadhi ya wafuasi wetu kama wapinzani Chadema wameweza kuwekwa ndani, tunakuomba kama rais mheshimiwa uweze kuwatoa.
Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu, ndani ya nyumba. Baba ukishamkera mama, ukimrudia jioni anakwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili,
Tuna viongozi baadhi ambao kwa sasa wameweza kuzuiliwa, hawawezi tamba mtaani ama hawawezi tembea hino nchi kwa amani ama hawawezi tembea hino nchi kwa uhuru kwa sababu ya kuhofia polisi watawakamata, kwa sababu kuna jambo moja mbili ambalo wewe labda kama rais uweza kutoa kama uongozo wa mwongozo kwa maaskari waweze kuwakamata.
na utafanya ili maridhiano yaende. Sasa serikali haipewi masharti hayo, serikali haipewi masharti hayo. Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa serikali ya wanafunzi, hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi.
La tatu ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha, familia zao sasa hivi tunavyoendelea kuongea ziko na huzuni.
Lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake.
Je, wakituona sisi tumekuja tumeketi kwenye meza, watadhani ya kwamba sisi pia tulikuwa miongoni mwako?
Hivyo basi tunakuomba kama rais uweze kuwatoa hawa ambao wako ndani, wale ambao wamepotezwa kama wapo hai, basi pia vile vile uweze kuwaachilia, na wale wengine wote ambao wamefariki ama wameumia kwa majeruhi, basi uweze kuwafidia.
Wanasema tutukana serikali watafanya moja, watafanya mbili. Serikali
Of which kiangalia kiukubwa na kwa ubora zaidi, na kama una roho ya imani kabisa, utaona kwamba ni jambo ambalo Chadema ama ni jambo ambalo uongozi wa upinzani ulikuwa unaongea jambo ambalo ni sahihi, ni jambo ambalo linaongelelewa na viongozi wengi sana wa upinzani karibu nchi zote hapa duniani, na ni jambo ambalo ni kawaida, obvious in humanity, ile kibinadamu.
amrishwa wala kupewa maelekezo. Tumewataka wenzetu waje kwenye mazungumzo, na nimepata salamu za wengine wanaowapa
Hata kama ningekuwa wewe pia ungesema hivyo, because there's no way today ya kwamba kutakuwa na wafuasi wa chama changu waende barabarani kwa kunipigania, waende barabarani kwa kupigania nchi yao, waende barabarani kwa kupigana kwa sababu ya sauti ambayo nilitoa mimi.
hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye. Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu,
Leo hii niweze kuitwa na yule ambaye tulikuwa tunampiga vita, niweze kuitwa niketi kwenye meza moja na yeye, wakati wale ambao walinipigania ama wale ambao walisababisha mpaka kuwe na mchafuko ambao umefanya mpaka mimi niitwe kwenye meza leo hii, nimewaacha kando ama nimewambia kwamba nyinyi hamfai, nyinyi hamstahili.
ndani ya nyumba. Baba ukeshaukera mama, unamrudia jiwe anakwambia sitaki kufanya hili na na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo? Sasa serikali haipewi masharti hayo, serikali haipewi masharti.
It's the same thing that someone is voting for you. Mtu anakupigia kura, anang'ang'ana kwa udi na uvumba na kupigia kura. Mwisho wa siku ukishaingia ofisini unawasahau wale wote ambao wamekupigia kura na kujiona ya kwamba wewe ni bora, ya kwamba wewe ni msomi, ya kwamba wewe ni una ujanja zaidi, ya kwamba wewe una hela zaidi ambazo ziliweza kukufanya wewe ikakusaidia mpaka ukaingia kwenye hicho kiti.
Labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa. Serikali ya wanafunzi hamtapata hili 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 mpaka mfanye wanafunzi lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake.
Mind you, umesahau ya kwamba kuna watu waliorauka asubuhi kwenda foleni ili mradi wakupigie kura wewe uweze kukuweka kwenye uongozi. So hilo ndio jambo ambalo Rais Samia Suluhu Hassan leo mimi nitamuita kwamba alikuwa akizungumza kauli hii kwa jeuri, kujionyesha kwamba yeye she can do anything, she can do everything, na hakuna mtu yote ambaye atamcaution kumuuliza kwa nini umefanya hivi rais, ama kwa nini unazungumza hivi rais.
Wanasema tutakubali tukutana serikali ikiwa watafanya moja, watafanya serikali ya kuamrishwa
Najua watu wengi sana watakuja kwenye sehemu ya maoni hapa waweze kutukana na kuniambia kwamba KG, achana na rais wetu.
wala kupewa
Ni kweli kabisa, lakini tukumbuke kwamba huyu ni rais mmoja wa marais ambao tuko nao mashariki mwa Afrika hapa.
Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye mazungumzo,
Hivyo basi lazima tuzungumzie kwa ukubwa endapo kuna jambo lolote ambalo linapaswa lizungumzwe kumhusu, because mimi wanasema kwamba ugonjwa ukishaanza Tanzania, usiposimamishwa Tanzania, automatically utaenea kwetu hapa Uganda na utaenea pia vile vile ndani ya nchi ya Kenya.
na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye.
Na ugonjwa ukishaanza Kenya na usipostopishwa haraka sana, ugonjwa ule ule utaenea ndani ya nchi ya Tanzania.
Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu,
And that's why ugonjwa ambao uko ndani ya Kenya, ugonjwa wa kuandamana, ugonjwa wa kupiga viongozi, ugonjwa wa kutukana viongozi kwenye mitandao, ulishindwa kunyamazishwa na Wakenya na ukashindwa kunyamazisha na majirani wa Wakenya.
ndani ya nyumba tu. Baba ukeshaukera mama, ukimrudia jiwe anakwambia sitaki ufanye hivi,
Hivyo basi ikafika wakati ugonjwa ule ule ukaingia ndani ya Tanzania na ukaingia ndani ya Uganda, ambapo walianza kutukana viongozi wa Tanzania, wale viongozi ambao ni wakuu, Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais na Kaguta Yoweri Museveni ambaye ni rais pia vile vile wa Uganda, ambao waliweza kuchorwa, wengine wakaonyeshwa kwa kaburini, wengine wakaonyeshwa amekufa.
na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo? Sasa serikali haipewi masharti hayo, serikali haipewi masharti hayo, labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa. Serikali ya wanafunzi hamtapata hili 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 mpaka mfanye hivi, wanafunzi lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake.
Samia Suluhu anaonyeshwa amevaa sijui vipi, uchi, anaonekana anafanya vitu vya ajabu ajabu huko. Yote hii imeenea kwa sababu kwamba ugonjwa ambao ulikuwa ndani ya Kenya haukusimamishwa na mapema na watu hawakuukashifu, hivyo basi ukaenea kila area. Ndio pale ambapo Samia Suluhu mwenyewe Hassan aliweza kuja kama rais wa Tanzania na kuja kusema kwamba tafadhali, alikuwa anakemea Rais Ruto na kumwambia kwamba tafadhali piga nyaunyo watu wako huko.
Wanasema tutakubali kukutana serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya. Serikali
Kwa sababu gani?
ya kuamrishwa
Wafanye adabu, na endapo hutawapiga ama endapo watasevu huko, wakivuka wakija pande yangu hapa Tanzania watakula kimbomboto, na pia wakija kwako wangu pia watandiki.
wala kupewa maelekezo.
Kwa sababu gani? Tuwanyoshe, kwa sababu hawa ni vijana wetu, na kwa sababu ni vijana wetu lazima tufanye jambo ambalo litawafanya hawa waweze kunyoka na wawe watu bora, ili mradi kesho waje waongoze taifa letu kwa uzuri zaidi.
Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye mazungumzo, na nimepata salamu za wengine wanaowapa nguvu. Hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mufanye hili, mufanye.
So ni jambo ambalo nafikiri kwa sasa linapaswa kulizungumziwa kwa wingi na kwa ukubwa, kwa sababu there's no way that the president leo hii anataka aje aongee na viongozi wa upinzani wakati wale wapinzani watu wao ama wafuasi wao wengine wako gerezani, wafuasi wao wengine wamekufa, wafuasi wao wengine sahii wanatembea ni viwete, wafuasi wao wengine sahii wamepotezwa, wasijulikani wako wapi, wametekwa mateka.
Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu, ndani ya nyumba tu. Baba ukeshaukera mama, ukimrudia jiwe anakwambia sitaki mpaka ufanye hili na hili,
Lakini leo hii ni state tuje tuketi tuzungumzie, okay, let's talk about this.
na utafanya ili maridhiano yaende. Uongo?
Kuna baadhi ya watu ambao walifariki.
Serikali haipewi masharti hayo, serikali haipewi masharti hayo, labda serikali ya wanafunzi kwa walimu wao, hilo linakuwa.
Watu wangapi? Watu 200 walifariki, familia zake ndo hizi. Let's talk to this family in order tuweke hino familia ikuwe vizuri, hii familia ijihisi ya kwamba nayo pia vile vile inapendwa na serikali, because I'm very much 100% 100% kwamba zile familia ambazo watu wao walitoweka wasijulikane walipo mpaka sasa, na zile familia ambazo watu wao walifariki na wakazika tayari, ama watu wao walifariki na hawajajua kama wamefariki, hizo ni familia ambazo zinamchukia Rais Samia Suluhu Hassan 100% kuzidisha.
Serikali ya wanafunzi hamtapata hili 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 mpaka mfanye wanafunzi watafanya, lakini sovereign state yenye kujielewa na kuendesha mambo yake. Wanasema tutakubali tukutana serikali ikiwa Watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu.
Lakini hawana ile sauti ya kusimama na kusema kwamba Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, tunakuomba ututafutie mtu wetu.
Serikali
Rais, mtu wetu alipotea.
ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo.
Rais, mtu wetu alikufa. Rais, mtu wetu alitekwa. Hawana hiyo sauti because they have that fever. Wako na ile fear ambao wako nayo, na hiyo fear ambao wako nayo ndio kitu ambacho kinawafanya hao wanyamaze.
Tumewataka wenzetu tuzungumze, waje kwenye meza tuzungumze,
They cannot talk publicly kwa sababu wanahisi kwamba tukiongea public mtu mwingine atakuja atatufinya usiku.
na nimepata salamu za wengine wanaoambia
So cha tunyamaze. So watu wengi sana Tanzania sasa hivi tunavyoongea wanaishi,
hakuna mazungumzo mpaka mumwachie huyu, mfanye hili, mfanye hili.
lakini roho zao haziko pale, ama roho zao hazimpendi yule ambaye ni kiongozi pale, lakini hawazungumzi kwa sababu ya ile hofu na uoga. Sisi kwenye mitandao hapa tukija tukizungumza tunatukanwa, lakini bado vile vile tunarudi tena na kuzungumza na kuambia ukweli, kwa sababu bila kuongea ukweli basi uongo utaenea na uongo utaonekana kama huo uongo ndio ukweli halisi.
Hiyo inatokea ndani ya nyumba tu, ndani ya nyumba tu, mpaka ukishamkera mama, ukimpigia jioni akwambia sitaki mpaka ufanye hili na lile.